Mheshimiwa Profesa Shukrani Elinya Elisha Manya atafuatana na Mheshimiwa Priscus Tarimo. Mheshimiwa Hawa Mwaifunga jiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi na mimi niweze kuchangia bajeti ya serikali ya mwaka 2023/24. Kwanza kabisa nichukue nafasi ya kuipongeza serikali kwa kuchukua hoja nyingi sana za wabunge katika kupanga bajeti yake. Na jioni ya leo nitaongea maeneo mawili ambayo ndiyo hasa napenda kuyaongelea yaliyochukuliwa katika bajeti ya serikali. Na moja kabisa ni ile ambapo serikali imedhamiria kuanzisha akiba ya dhahabu kupitia Benki Kuu. Katika ukurasa wa 18, waziri hotuba yake inasema kwamba, naomba ninukuu, anasema serikali imekamilisha taratibu za kununua dhahabu kupitia Benki Kuu ya Tanzania kwa ajili ya kuanzisha akiba ya dhahabu ya taifa. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii hatua ni njema kwa sababu kwanza itaimarisha sarafu yetu ya Tanzania, lakini pia ni akiba kwa vizazi vijavyo. Yaani hata kama migodi ya dhahabu itaisha, lakini tutawapeleka watoto wetu na vizazi vijavyo kwenye vault na kuwaonyesha kwamba hebu angalieni urithi wenu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kupongeza. Lakini nilitamani Mheshimiwa Waziri afanye mambo yafuatayo. Hadi sasa kule Benki Kuu ya Tanzania kuna kilo 418 ambazo zimekuwa zikitaifishwa kwa sababu ya makosa ya utoroshaji na kwa sababu sheria inasema kwamba ukipatikana umetorosha hiyo itataifishwa. Sasa hii kilo 418 zina thamani ya bilioni 53.2. Pendekezo langu, azichukue hizi kilo 418 apeleke zikasafishwe refinery ili iwe kianzio. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, ili pendekezo la Mheshimiwa Waziri liweze kuthibitika, yani maneno yako yathibitike kwamba serikali inaanza, kwa nini usitaje kwamba mwaka huu unaanza na kilo ngapi katika kuanzisha akiba ya dhahabu ya taifa? Nadhani hapo utakuwa umetenda haki kuliko yaendelee kubaki kama maneno kwenye makaratasi. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, niongelee uanzishwaji wa tume ya mipango. Hili pia ni jambo ambalo limeongelewa sana na wabunge wengi na tumeona serikali imelichukua na hatimaye kuliweka katika utekelezaji, na katika hili tunawapongeza sana. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna matarajio ya wananchi katika uanzishwaji wa tume ya mipango. Moja kabisa, tunataka kuona kwamba tume yetu inaondoa duplication of efforts, kurudiwa rudiwa jambo kufanywa na wizara zaidi ya moja, lakini jambo ni lile lile. Nilikwisha sema hapo wakati fulani kwamba Wizara ya Maji imekuwa ikijenga mabwawa, Wizara ya Mifugo nayo imekuwa ikijenga mabwawa, lakini Wizara ya Kilimo kazi hiyo hiyo. Hebu tuombe sasa, kwa sababu ya kuwepo kwa tume ya mipango, hii duplication iweze kuondolewa na tuweze kupata tija kuliko mradi unaofanana ukafanywa na wizara zaidi ya moja. Jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba tunategemea tume yetu ya mipango iweze kuiangalia nchi na jiografia yake na idadi ya watu waliopo na maendeleo yaliyokwisha fanyika katika eneo lile na maendeleo yanayohitajika. Mifano ambayo ni halisi, Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo moja unaweza ukakuta lina kata 4, lakini jimbo jingine lina kata 45, lakini wote wanasema mnapewa kilomita 1 ya lami. Kwa nini? Yaani kata 4, kata 45, kilomita 1 ya lami? Hapana. Au VETA moja. Inawezekanaje? Tunategemea tume yetu ya mipango iweze kuondoa kutokuwa na usawa katika maeneo kama hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakuta hapa nchini Kuna wilaya moja ina kilomita 7 tu za lami tangia iwepo, nyingine ina kilomita 200, lakini zote ziko katika nchi moja. Tunategemea tume yetu ya mipango iweze kuangalia mahali ambapo pako disadvantaged ili waweze kushiriki keki ya taifa sawa sawa, na hili linajenga umoja wa kitaifa. Wakati mwingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, mfano mwingine utakuta mikoa mingine inazungukwa na maziwa makubwa, lakini huduma ya maji ni hafifu katika maeneo hayo. Tunategemea tume yetu ya taifa iliangalie hili ili kuweka msawazo sawa. Lakini pia wakati mwingine zao moja linapokuwa linapata bei nzuri katika soko, utashangaa mikoa yote ya Tanzania wanataka wao wakulima wa zao hilo hilo. Hii haiwezekani, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lazima kuwe na kanda za ikolojia na mazao yanayostawi katika eneo husika ndiyo yalimwe. Sio kwamba Tanzania nzima baadaye tukija kukuta kwamba kuna mikorosho kila mahali. Hapana mwenyekiti, hii haiwezekani. Kwa hiyo tunategemea tume yetu ya mipango iangalie hali ya hewa, wingi wa mvua, joto, alafu iseme jamani, hapa sio pa korosho, hapa ni pa pamba, hivyo sio vinginevyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika matarajio ya tume ya mipango, katika mipango yake ya kitaifa, ninapenda sana tume ya mipango izingatie cultural integration. Nilikuwa natafuta neno zuri hapa, mwingine akanishauri kuniambia ni mwingiliano wa kiutamaduni. Hili naomba niliseme hivi, tulipo hapa wote yani taifa hili lina makabila 120, lakini limeweza kulinda umoja wake kama tulivyo kwa sababu ya mwingiliano ambao tumekutana JKT, tumekutana vyuoni, tumekutana hivyo, na wengine tumeoana na kuoa kwa kuingiliana hivyo, na tukalinda umoja wetu wa kitaifa, na ndiyo maana hapa huwa hakuna mgogoro ndani ya nchi. Sasa tuna shule za kata, kwa hiyo mtu atasoma primary pale pale, sekondari pale pale, alafu utakuta watu wanasema naomba mkoani kwangu upeleke chuo kikuu. Kwa hiyo mtu atakuwa mloko. Akiwa mloko utashangaa tunajenga ukabila na ukanda. Kwa hiyo lazima katika mipango ya kitaifa kuwe na vyuo ambavyo vitabaki katika kanda moja ili watu tuendelee kuingiliana, Mheshimiwa Mwenyekiti. La sivyo, kinyume chake, utakapotengeneza taifa la waloko wenye ukanda mmoja wa kabila moja, kwa sababu tangu primary mpaka chuo kikuu kama ni Kagera, yani ni hao wenzako tu, hao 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 hao. Hapana, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuangalie cultural integration kiasi kwamba tuendelee kuingiliana. Kwa hiyo katika mipango yao lazima waangalie kwamba inapofikia level fulani waruhusu watu waende sehemu nyingine ili tuendelee kuingiliana, ili tuweze kuendelea kujenga umoja wa kitaifa, tuondoe ukanda, tuondoe ukabila. Hayo ndiyo matarajio yetu katika utendaji kazi wa tume ya mipango ambayo tunaamini itapewa meno na kuweza kufanya kazi yake vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa. Priscus Jacob Tarimo atafuatana.